Maji na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi yake, asubuhi hii, kwa sababu ya neema yake tumepata nafasi ya kipekee ili tuone asubuhi na tushiriki katika neno lake. Na kukaribisha katika himizo yetu ya leo. Himizo hii tunayopata katika kitabu cha Zaburi 121 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Hebu tuombe tunapoingia katika mafundisho yetu. Mtakatifu, mtakatifu, Baba wetu na Mungu wetu, jina lako lipewe sifa, uidimiwe milele hata na milele. Katika upendo wako umekubali sisi tukaona asubuhi ya leo, na hata umetupea nafasi hii ya kushiriki katika neno lako. Mungu, tunaloomba ni ya kwamba neno hili lipate nafasi katika maisha yetu. Andamana nasi katika kipindi hiki, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mpendwa, na kukaribisha asubuhi ya leo katika neno la Mungu. Na neno hili tunatoa katika kitabu cha Zaburi 121, hapa ambapo tunapata swali ambalo linaulizwa na Daudi. Zaburi 121, tutasoma mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utoka wapi? Hebu nikuulize swali mpendwa, umewahi tamani sana kupata msaada? Umewahi fika katika kiwango unaangalia huku na huku na huku, lakini hakuna pahali popote msaada wako unatoka? Ukiuliza huyu hakuna msaada, ukiuliza huyu hakuna msaada, ukiuliza hule hakuna kitu yeyote anaweza kukufanyia ili upate msaada katika maisha yako. Ndipo tunasoma katika hiki kitabu hadithi ya Daudi, ni kwa nini mtumishi wa Mungu anajiuliza swali hii: nalitazama milima, msaada wangu watoka wapi? Hebu nikurudishe katika kitabu cha Samueli wa pili 15 mstari wake ni kuanzia mstari wa kwanza. Hapa Biblia inatupatia hadithi la tukio la kushtua sana wakati wa uongozi wa mfalme Daudi. Daudi alikuwa amepata ushindi kwa maadui wake wengi. Mungu alikwisha mpea Daudi ushindi. Alipigana na taifa tofauti tofauti akashinda. Alipigana na maadui wengi akapata ushindi. Lakini ikafika siku moja kukatokea adui la kushtua. Mwana wa Daudi Absalom akajitokeza kama mpinzani wa baba yake na utawala wa baba yake. Israel wakashtuka sana. Mfalme Daudi mwenyewe akashtuka sana. Na kwa sababu katika mstari wa kwanza Biblia inasema hivi, tunasoma Samueli wa pili 15 mstari wa kwanza inasema hivi: ikawa baada ya hayo Absalomi akajiwekea tayari gari na farasi na watu 50 wa kupiga mbio mbele yake. Huyu kijana Absalom alikuwa amejiandaa sana kwa vita ili apinge, ang'oe kutoka mamlaka Baba yake mwenyewe. Biblia inasema Daudi na watu wake wakashtuka sana, wakashangaa wafanye nini, wakashangaa usaidizi wao utatoka wapi. Mwishowe Daudi akaambia watu wake hivi, katika mstari wa 14 Biblia inasema hivi: basi Daudi akawaambia watumishi wake wote waliokuwa pamoja naye Yerusalemu, ondokeni tukakimbie, kwa kuwa tusipokimbia hapana mtu miongoni mwetu atakayeokoka mikononi mwa Absalomu. Haya, fanyeni haraka tuondoke, asitupate kwa upesi. Daudi kwa huzuni, Daudi kwa mshangao, akaondoa watu waliokuwa naye, akatoka huko Israeli, huko Yerusalemu, kwa sababu alikuwa ameandamwa na adui yake asipate usaidizi kutoka pahali popote. Jambo hili ni la kushangaza sana. Mtu aliye na sifa katika fani ya vita kama Daudi anapatwa kuandamwa vibaya na mwanawe mwenyewe. Inaaminika ya kwamba hata na wewe unajua ya kwamba kama kungetokea upinzani ungetokea mahali popote, lakini huyu ni mwana wa Daudi mwenyewe. Yeye ndiye ameleta upinzani, naye ameandama baba yake. Lakini si hivyo tu, katika kitabu cha Zaburi 56 mstari wake ni wa pili, Daudi anasema hivi: adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Daudi anasema ni kwa nini anauliza usaidizi wake utatoka wapi? Ni kwa sababu alikuwa ameandamwa na maadui wengi, walikuwa wamezingira wote pande zote, hata kukatokea tukio la ajabu ambao tumekwisha simulia ya kwamba yeye akaandamwa na mwana wake aliyekuwa anapinga serikali yake Absalomu. Mpendwa, nikuulize, usaidizi wako unaweza toka wapi? Usaidizi wangu unaweza toka wapi? Hebu kwanza nikuambie jambo ya kwamba tunakumbwa na tatizo nyingi sana. Ni kwa nini? Paulo anatuambia katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza hivi: lakini mfahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati hatari sana. Hebu sikia mpendwa, tunaishi katika nyakati hatari. Ndiyo sababu tunaandamwa na mambo mbalimbali. Huku kuna vita, huku kuna ugomvi, huku kuna njaa, huku kuna aina yote ya namna ya tabu zinazotuandama. Labda sisi hatujakuwa kama Daudi aliyekuwa anang'olewa mamlakani na mwana wake. Labda hatujakuwa kama Daudi ambaye alipigwa vita na mataifa tofauti tofauti, lakini vitu vya maisha yetu kila mara yanatupiga vita. Swali, usaidizi wetu watoka wapi? Mara nyingi watu wanatafuta usaidizi kutoka vitu vya dunia. Mara nyingi watu wanatafuta usaidizi kutoka watu wengine. Lakini Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wake ni wa 5, inasema hivi. Tumesema kitabu ni Yeremia, tunasoma 17 Mstari wake ni wa 5, inasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Biblia inatuwekea wazi, hatuwezi kufaulu katika maisha yetu kama sisi tutatafuta usaidizi kutoka kwa wanadamu wengine. Biblia inaweka wazi mpendwa, tusitafute usaidizi kwa wanadamu, tuweke bidii kutafuta usaidizi wapi? Hebu turudi katika kitabu cha Zaburi 121, pale Daudi anatuambia yeye alipata usaidizi kutoka wapi. Zaburi 121, tutasoma mstari wa pili. Biblia inasema hivi, 21 mstari wa pili inasema hivi. Wacha tuanzie mstari wa kwanza ili tuyashikanishe. Inasema hivi: nitainua macho yangu niyatazame milima, msaada wangu utoka wapi? Mstari wa pili, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Biblia imetuwekea wazi mpendwa, ya kwamba mtu yeyote kwetu anayetafuta usaidizi, kuna pahali pa kupata usaidizi. Usaidizi wetu watoka tu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mtu yeyote anayetafuta usaidizi atazame mbinguni, aangalie usaidizi kutoka kwa Mungu. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wake ni wa 7 na wa 8. Najua fungu hilo linajulikana na watu wengi. Linasema hivi, 7 mstari wake ni wa 7, Biblia inasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Bwana asifiwe. Mpendwa, hapa kuna tumaini la kipekee. Ndiyo, ni kweli maadui wetu wanaweza kuwa wanatuandama, shida zetu zinaweza kuwa zinatuandama, magonjwa yanaweza kuwa yanatuandama, na aina zote za uchungu na mambo kama hayo yanayoleta huzuni katika moyo yetu zinaweza kuwa zinatuandama. Lakini mpendwa, hapa kuna tumaini. Biblia inasema, bisheni mtapewa, ombeni mtapewa, kwa sababu tukimtafuta yeye, yeye Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu anasema hivi mpendwa, nani atakayeombewa na mwana wake samaki akampea nyoka, ugali akampea mawe? Ni nini Biblia inatufundisha hivi? Kama sisi wanadamu tulio waovu tunajua kutenda mazuri hivi, itakuwaje na Mungu wetu tukimuomba? Itakuwaje na Mungu wetu tukienda kwake na mahitaji yetu? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28, inasema hivi mpendwa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe. Mpendwa, unapoandamwa na mambo yoyote katika maisha yako, ushindi utakuja kutoka kwa Mungu. Yeye atatupumzisha kutoka katika mambo yetu yote yanayotusumbua. Hadithi ile ya Daudi na mwanawe Absalomu inaisha ikituambia hivi: mwishowe wa mambo yote Mungu alipatia Daudi ushindi, na Daudi akapata kurudishwa katika ufalme wake. Nasi sisi Mungu atatupatia ushindi.
Na yote tuliyopoteza, yote tuliyoacha nyuma, yeye ataturudishia. Bwana asifiwe. Mpendwa, sikiza vile Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Mpendwa, tunapozingirwa na aina yote ya tabu, tunapotafutwa na maadui wa aina tofauti tofauti, ni mzuri mpendwa kuweka mambo yako kwa Mungu, naye atakushughulikia. Ukishughulikiwa na Mungu, amani yake itadumu pamoja katika moyo wako. Bwana asifiwe. Hebu niseme hivi mpendwa, wakati mtu anapitia changamoto tofauti tofauti, anapata walimu wa aina tofauti. Wengine huku wanamwambia afanye hivi, wengine wanamwambia aende mahali fulani apate usaidizi. Lakini sikia vile Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 8 mstari wa 10, 8 mstari wa 19. Kitabu ni ya Isaya, tunasoma 8 mstari wake ni wa 19. Isaya 8:19, Biblia inasema hivi, 8:19, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunang'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu? Sikiza mpendwa, Biblia inasema vizuri ya kwamba ndio, ni kweli unapozingirwa na mambo tofauti tofauti, unaweza shangaa usaidizi wako itoke wapi. Nayo marafiki, nayo watu tofauti tofauti, majirani watakuja na ushauri tofauti, wakikwambia tafuta huku usaidizi, tafuta huku usaidizi. Ni vizuri mtu asitafute usaidizi kwa kitu chochote kilichoumbwa kama yeye, kitu chochote kipitacho, kitu chochote ambacho hakina nguvu. Ni vizuri kila mmoja wetu tukumbuke, inampasa mtu kutafuta usaidizi kwa Bwana. Maana mpendwa, kwa Bwana tu ndiko kuna usaidizi, kwa Mungu tu ndipo tutapata usaidizi wa milele. Mpendwa, usifadhaike moyoni mwako, usiogope shida zinapokuandama, usitikisika wakati mambo magumu yanayokuja katika maisha yako. Lakini neno la Mungu linatuambia mtu anapaswa kutafuta neno kutoka kwa Mungu. Na kualika mpendwa kwa njia ya kipekee, usiangalie mambo yanayoletwa na wanadamu. Usitafute usaidizi kwa miti na milima. Usitafute usaidizi kwa wanadamu. Inampasa mtu atafute usaidizi kutoka kwa Mungu aliye mbinguni. Yeye ana uwezo, naye atatuwezesha. Yeye ana nguvu, naye atakupea nguvu ili uwe na uwezo wa kushinda yote yanayokuja katika maisha yako. Mbona mpendwa utafute usaidizi kwa vitu vilivyoumbwa na wanadamu? Mbona mpendwa usiangalie juu, uangalie Mungu, yeye anayeweza kutupatia ushindi. Na kusihi mpendwa, mtu yeyote asikudanganye, mtu yeyote asikuelekeze vibaya. Angalia sana mtu asikupee mafundisho potovu ya kwamba unapozingirwa na vitu vyovyote vile vinakuletea tatizo katika moyo wako, vile vinakusumbua katika moyo wako, usijaribiwe kuangalia milima, usijaribiwe kuangalia vitu vilivyoumbwa.
Lakini macho yetu yote tuyaelekeze kwa Mungu, yeye aliye na uwezo ya kutusaidia katika mambo yetu yote. Biblia inasema hivi katika Isaya 30, Isaya 30 mstari wake ni wa 18. Biblia inasema hivi, kitabu tumesema ni Isaya 30, tunasomea mstari kuanzia mstari wa 19. Inasema hivi, samahani, 30 mstari wake wa 16 inasema, 9 inasema hivi: kwa maana watu watakataa katika Zayuni uko Yerusalemu, wewe hutalia tena. Hakika yake atakuonekania rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako, asikiapo ndipo atakujibu. Bwana asifiwe. Hebu nirudie fungu hili ili tuelewe vizuri. Inasema hivi: kwa maana watu watakaa kati ya Zayuni uko Yerusalemu, wewe hutalia tena. Hakika yake atakuonekania rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako. Bwana anatuhakikishia ya kwamba tunaposumbuka, tunapoingia katika kilio, yeye Mungu atatupatia ushindi. Yeye kwa ajili yake, yeye Bwana atangoja na atatupatia uponyaji katika huruma zake na neema zake. Mpendwa, unapozingirwa na jambo lolote, tumesema usaidizi wetu utoka tu kwa Mungu. Wakati mwingi wanadamu tunasumbuka katika maisha yetu, tunashangaa tutapata wapi usaidizi. Tunajaribu huku na huku na kwote hamna usaidizi. Ndiyo sababu himizo letu ya asubuhi ya leo, mpendwa, tazama Yesu, yeye atakupa ushindi. Bwana asifiwe. Mpendwa, tazama Yesu, yeye atakupa ushindi. Bwana akubariki. Tuombe. E Mungu wetu, wewe uliye wingi wa neema na rehema, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Katika neno lako umetukumbusha ya kwamba wewe ndiye tumaini letu, wewe ndiye utatupatia usaidizi. Msaada yeyote tunayotaka, tuelekeze macho yetu kwako, nawe utatimiza. Asubuhi ya leo tunakuja kwako katika unyonge wetu. Tunaponyenyekea kwako, e Mungu wetu, tunaomba utubariki, tunaomba utupatie msaada wako. Mtazamaji wetu pahali alipo, Mungu wetu pia na yeye katika mambo yake yote, leta msaada kwa njia ya kipekee. Jina lako litukuzwe katika mambo yote, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Ubarikiwe.